Yesu Kristo, amen.
Amen. Wasikilizaji wapendwa, tuna vitu mingi vyenye tunapenda tuwaeleweshe, na hivi vitu tuko napenda tufungule vichwa vyenyu ili muelewe vyenye viko mbele yetu na vyenye tutaendelea kufanya katika mji wa Butembo, na tutavifanya kwa sababu gani. Tutaendelea kusoma maandiko mamoja ya kuelewesha watu lengo letu. Timotheo ya pili sura 2 mstari wa 15.
Inasema hivi: dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Rudia ile aya tena.
2 Timothée 2:15 inasema hivi: dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Asante sana. Wasikilizaji wapendwa, niko napenda kuwaelewesha kitu kimoja. Wakati tunatumika kazi ya Mungu, hatuitumike sababu tulipenda kuitumika. Hatuitumike sababu tunajitakia kupenda kuitumika. Hapana. Kuko vitu vyenye Mungu anatuambia, na wakati anatuambia navyo anatuelewesha kitu tuko na kazi yenye tunapaswa tufanye. Tumekubaliwa na Bwana, na wakati tumekubaliwa na Bwana, Bwana anapenda tuoneshe watu kukubaliwa na Bwana gisi ni kitu cha maana sana. Usikamate kukubaliwa na Bwana kama ni kitu cha mchezo. Niliwaambia jana kwa Radio Liberté, niseme mungali comprendre ce qu'il y a chenye chiko. Wakati Biblia inasema dumu kujionyesha, nitadumu kujionyesha kwa kitu gani? Nitadumu kujionyesha ya kwamba nishakubaliwa na nani? Na Bwana. Kukubaliwa na Bwana ni kitu cha maana gani? Ni kitu gani? Kiko na valeur gani? Watu wengine, bagaso wengine, bapapa wengine na barafiki yetu wengine hawayajua kukubaliwa na Bwana kama ni kitu gani. Sasa Mungu anajua kile kitu hakitajulikanaka kwa wengine, isipokuwa sisi wetu tushajua kwanza kukubaliwa na Bwana kama ni kitu gani. Niliwaambia juzi, mbele niendelee mbele, niseme ungeli comprendre ce qu'il y a. Watu hawayajuaka Bwana banamusikia kanjo me habamujui. Tusome Job 42, usikie ile verse. Job 42 ili mujue objectif yenye tutakuwa nayo katika mji wa Butembo. Unaweza katala kuijua wewe, mimi sie tunaijua. Job 42 verset 5. Somei.
Inasema hivi: nilisikia habari zako kwa kusikia kwa masikio.
Hapa kuna kwa mtu jina ke Job. Ati Mungu. Anja soma verset premier usikie.
Halafu Yobu akajibu Bwana akasema,
Hapa Job iko na jibu Bwana akasema de.
ninajua unaweza kufanya mambo yote, na ya kama makusudi yako hayawezi kuzuizwa.
Mungu, Job akasema ati Mungu mimi najua ke unapashwa weza mambo yote na hakuna mtu mwanaweza kuzuiza. Soma sasa verset 5.
Verse senge inasema, nilisikia habari zako kwa kusikia kwa masikio,
Nilikuwa nasikia habari zako kwa kusikia kwa nini?
kwa masikio, lakini sasa jicho langu limekuona,
Endelea. Mara hiyo kuituru nimefanya nini?
limekuona
Yaani kuko watu wanasikiaga kwa habari za Mungu. Kuko bagarso ba mingi na bapapa ba mingi wengine wanaenda kuchisoma, me banasikiaka. Me Job alitokaka mkusikia akaingia munivo ya kufanya nini?
ya kuona.
Ya kuona. Njoo natafuta niwaambie bagarso. Watu wanasikiaga kwa habari za Mungu ambao chipite wanahubiriaka Mungu, bapasteri ni watu wa Mungu. Unasikia kwa habari za Mungu, me hawayaziona. C'est pourquoi tulipenda tusome Psaume 34 ili ujue difference yenye tacha tunadumu kujionyesha kuweye ketu cha kubaliwa na Bwana keni kitu cha kuikalia. 34 verset 8.
Inasema hivi: onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema.
Uko nasoma pale ndio pole pole. Iseme nini?
Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema,
Hapa kuna kwa kitu cha kuonja kisha ufae nini?
kisha uone
Yesu ati nilikuwa nasikia kwa maneno yako lakini nasiaonjaka. Kisha wanamwambia mchipite uonje na uone ya kuwa mnini.
ya kuwa Bwana ni mwema.
Kuko watu wanasikiaga kwa habari za Mungu. Ile vrai unasikia Mungu ni wabie, Mungu iko hivi na hivi. Me inaomba unaonja Mungu na unajionea wema wa nani? Wa Mungu. C'est pourquoi vya Mungu utabikutaka maisha yako. On peut parler que Dieu est bon. Et si Dieu est bon, est-ce que kisha kuambia kitu? Pourquoi bonté ya Mungu haikuambia kitu de manière que uone vya mzuri vya Mungu alifanyaka na vikugusa hawe yaonjaka. Sasa watu ilifo wanaonja na wajionee. Job ati nilisikia kama masikio Bwana nishajionea. Alijionea nini? Aliona kisha onja Na kisha akafanya nini? Akaona atikosi Mungu ni mwema. Imagine vous, mimi nabambia ba garçon. Nilibambia kateni ile example ku Radio Espoir. Mungu anatengenezaka msika wewe haukukwaka pale gisi alizaliwaka na mamake anashangalia kata kuangalia msika yake anasema vraiment fille yangu iko na cadre kama mzuri, iko na taya mzuri, haujui kama alizaliwaka wapi, kama babake ni nani na mamake ni nani. Mimi Mungu anachirukani ya mwaveni, unaona msika kichwa yako inaporongana na roho inapigiti kuku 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 kuku. Unaona tu msika hakukwambia tumupende, ni sura yake ilitoka mtumbo wa mamake.
Lakini
Lakini wewe hauende lala usingizi. Tena banakuambia na mamake hajui kama ule mtoto alimuumbaka mtumbo wae, na babake anashangaa kama mbona mwana wande ati na mimi niko baba wa msika wa hivi.
why
Donc ni vitu vyenye na mama mwana zala mtoto na baba mwenyezi mtoto na anashangalia ka kiumbe sana chiona. Mimi nalitingizika kuona bibi yake mamake na ule msika. Nyie wote mnashangaa kwa sababu kuko Mungu mwana atengeneza. Siku mwana alikuwa anaangalia mtoto na bamemzala. Naangalia mtoto midomo inakuwa kama walipitiza ho chitibu. Mumacho banakuwa walipitiza ho chitibu. Ndio unaona kuko mtu mwana kwa mtumbu na lame de rasoir ubie na kanefu. Anakuwa nako na pasola kwa midomo itakuwa na kwa mapua itakuwa unasema make kuko aktere mwevi anafika kama matumbo ya bamera. Anaenda katisha ho kwenye fimbo itafanya nini? Itapita. Ndio maana hapana. Kuko vitu vyenye tungelielewa ba garçon. Kuko Mungu mwana atengenezaka msika, unamuona unashangaa. Kama Mungu anatengenezaka msika wa vile. Unamfurahia garçon wa watu unajipitia mwaveni haujui kwao, haukuwa calme. Unajikuta ke uko déranger. Unawaza kutiko mchezo. Kuko Mungu mwana tengenezaka vile vitu. Sasa mwali tengenezaka vitu vile na kushangazaka. Na mahoro watu wako wanazigombania leo, magere zote ziko mumonde. Wengine wako wanagombania madiama. Wengine wanagombania ma cobalt. Wengine wanagombania ma uranium. Ukiwauliza zile ma uranium zilitokaka wapi? Unauliza zile ma uranium zilitokaka wapi? Hawajui kama uranium iliingia kama udongo aye. Hawajui na diama kama ilifika kama udongo aye. Na kuko mtu mwana ameumbaka. Tena ukiuliza wale wote wanasema nuze tono. Lakini kama wanashangaliaka uranium, mwalitengenezaka uranium ni kwa sababu hawaya monjaka na hawaya jioneaka. Francis ilisema nini? Pima kusoma mfrançais sababu watu wanaweza soma hapa wanaanza mnitunga 34 usome sasa 9 sababu ni verse ya chini.
34 8 ni verset ya chini. Sentez et voyez combien l'Éternel est beau.
Kuko vitu vya kusentir. Una ini sensation. Kama huyu asantiraka kile kitu vya Mungu tu vitakuwa kama ni black. Oro unashangalia ka vitu yake venye umbaka nale huwa buru naliona kwa sasa lakini le huwa. Tena linakufa après combien de jours? Après 3 jours Mungu analitupa. Kwa sababu nafika mchezo chini unaona maua vert, unaona maanisha kwa vert kabisa, unapenda kuangalia mafeza ziko très vert. Ai batami, kapetami Mungu aliumba kana nchi. Na chile chetu mnachikataka mupelu mkupe kupe na mupanga mnachitupa. Avec toute sa beauté. Nishakutanisha ingine nyoka mpori na tuko ubeni. Unaona nyoka mnione kona inangara kona jua. Lakini nyie wote mnatetemeka kuiona. Nayo kuwaona nyie population inafanywa hiyo tikimbii. Mnakuwa badui nyie wote mko na pula. Kwanza nyoka yenyewe wakeua na utaspenda kumbe uende guza kwayo ione gisi iko bie. Mimi hata niko kwa vile vizuri unafanya nini? Unapenda ukimbie. Ndio maana natafuta niwaambie population. Kuko Mungu mwana umbaka vitu vya mzuri na vya kuogopesha. Probleme yenyewe nakutesaka garso, hauyaonja na hauya nusa, hauya sentir. Kuko vitu vyenye vinajiaka paraka na watu vinatokamata, unakutanisha chipite watu wanajiuliza mbona chipite iko hivi? Siko hivi sababu mimi napendaka kukua hivi, nilionjaka na nikasikia harufu. Na ile harufu mwenyewe haionjakako na mwenyewe haisikiaka hata na mwenyewe hayaona. Anaona kama mko nafaa vitu vyenye na maana na vyenye na sense. Lakini mimi nawaambia ba garçon, onjeni, rudia kwanza mu verset ya Kiswahili. Si ba français wasema sentez et voyez. Donc après la sensation, vous allez voir. Vous n'allez pas voir sans avoir senti. Hawezi ona kama hauya onja. Ora Yobu nilikuwa nasikia mahabari zako. Leo leo mimi najione. Na leo gasungi nilijiuliza kesho, pourquoi mie siyaona? Kuko chenye haujui cha utamu na cha maana sana. Sipima kusoma tena mkiswahili.
34 verset 8 inasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema.
Onjeni kisha mfanye nini?
Muone
Kama watu hawayaonja wataona nini?
wataona.
Alafu baanje onja. Njo niliambia Kapakasi, ndi Kapakasi tuko na dette morale ya kuanja onjesha watu. Uonjeshe watu Mungu. Watonjeka Mungu wapi?
Fa monje kuweka pakasi.
Ndiyo.
Bagarçon ba mingi biko na amour envers Dieu. Sababu mimi naenda constater ba fille anapenda mugarçon. Mimi naona mufille anapenda mugarçon, anajisentir kiko animé d'un amour quelconque. Anapendaka na longuo, anapendaka vitu vya Mungu aliumbaka. Kama anaweza shindwa kupenda Mungu? Si anapendaka mugarçon mwenyewe aliona. Unaweza penda mugarçon mwenyewe haoni.
Hapana.
Yaani na Mungu naye tukimuonesha watu na watampenda.
Na atamupenda.
Mimi banakosa hata baonesha manguo. Mugarçon mwe utapenda mfii. Ni garçon mwe alipitaka mwa avenue yenyu wala mwa ushaona. Mfie mwe utapendaka ni mwenyewe uliona. Eske unaweza penda mwenyewe kwa Amerika mwenyewe sikia na mwenyewe aonaka?
Hapana.
Wengine waniambia mbona bamuniste banawaka basika bebi kwa Amerika na bawajunde kuko mwenyewe bana connectaka paka tu bafanye nini? Bajuane. Alors Mungu anatuambia kukuaminisha watu ke Mungu ni wabie. Inaomba nyie ba garçon ba pèlerin, nyie ba chrétien wala nyie ba mushamini Mungu, udumu kujionyesha ya kwamba kukubaliwa na Mungu ni nini? Ni cha bien.
Kyambani.
Mais sie kama chipiti haudemontre ke kupenda Mungu ni cha valeur plus que l'argent. Watu watachioneaka wapi? Wataonchaka kule harufu wapi? C'est pourquoi Mungu anajua iko na Mungu iko na conviction mule mkichwa kiasi pour que watu wajue ke niko wabie. Ifo niambie bagarçon basha nikubali, niwaambie neti mudumu kujionyesha ya kwamba kukubaliwa na Mungu ni cha valeur. Sasa kama mimi nashindwa kujionyesha, ndaonesha nini?
Kuna.
C'est pourquoi verset inasema dumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Bwana. Donge niko na dini ya kuonesha watu. Niliwaambia saibu neziuza kama hakuionaka.
Hapana.
Watu wa saibu tunaweza ndiuza kama hawaifanyie publicité.
Hapana.
Sasa tutuzaka saibu unauza na kristal, unauza na kifebe. Sasa utasukula chungu. Unasukula chungu mchefebe. Unakamata ingine unasukula msaibu, na ingine unasukula mu kristal. Kisha unaanza kombaro hii haikumaliza mafuta kuchungu bie. Ili maliza mafuta kuchungu bie. Experience sasa unasentir. Hautasentir kama hauyaona saibu. If unaanza uza saibu, unaanza uza na kristal, unauza na chefebe. Kisha unaenda kamata chungu na pima kusokola. Kisha unaona. Unaanza juu watu wa kristal wasipofanyia kitu hapo publicité, mwata kiuzaka nenda fanya experience ni nani? Na ba chrétien, sasa nasema ati Mungu ni mwema. Watu watajuaka namna gani? Wataonjeaka kunani? Watajuiaka kunani? Alors il faut chipite akuwe modeni ya kudumu kujionyesha ya kwamba amekubaliwa na Bwana, sababu pale ndio ataonyesha watu Mungu kama ni nini. Or niliwaambia Mungu watu wa mingi habayamuonjaka na habayamujuaka, na il faut tubaonyeshe Mungu. Sasa Mungu ni wa aye. Mbele nirudie pale, sababu tumesikia kifo usanti uonje. Na mimi nawaambia baba alionjaka Mungu walionekana kasa beko détraqué mental, walikuwa sababu habana akili, maybe yeye walifanyaka ilishangazaka dunia na dunia ilishangalaka. Par exemple, tuanje rudia kwanza pale mu 1 Timothée 4. Kuko vitu vyevi na kupitakako ni sababu hauyaonjaka. Kuko vitu niliwaambia tunabasika ba mingi. Anakuwa muhamu ya kupenda jue balwana. Anapenda aonje ushingiri mwanaume anakuwa namna gani? Na rokoyana tafuta kwenda onja, unaona musika nitikaka kufe musida. Sababu ashaonja wanaume. Iko prêt, anasema kama nitakufaka na sida. Ule garçon nampenda, ashaona garçon kisha sana onja, anasema ati kitu hichi hakini. Baba anapiga fimbo, wazazi wanatesa, msika na akatala sababu ameonja vitu vibaya. Na bavuta bangi, maana akishavuta bangi, unaona mtu mwenye iko normal akili kwamo, mtu anitika kwa mwenda mazimu sababu alivuta bangi, alionja kibaya kizuri chechi kwa bangi, oro bangi tamwaribisha. Wewe mwenyewe huyo onjaka kubangi na wewe hujui bangi, unasema vraiment mgarçon iko na akili anitika kufe munini.
Mubangi.
Haujui puissance yenye iko mubangi, hauionjaka. C'est pourquoi tunakuambia kila garçon, kama hauya kwa baraka usionje. Kama hauya kwa mwasherati usionje. Kama hauya kumvuta bangi usionje. Mungu ati msionje mabaya. Kama hauya mie garçon mwene ko vierge chaste na wewe fille mweko vierge, tamaa za uasherati, tamaa za ngono haziwezi kusumbua sana mwenye shanja uasherati. Mimi nakwambia uko privilégié na utakuwa mu nyumba kwa peke équilibre kwa wale vungulaka mwili yake kufanya dhambi. Biblia inasema usionje pombe. Kuko bagasoba mingi mimi nabajua mafamilia yao ziko mal à l'aise sababu mtoto alionja pombe na kumwachisha pombe c'est un problème. Bababa ba mingi mnabona mu vile biko nafanya makazi, ce sont des papas le jour, la journée, mais le soir ce sont des voyous. Na bazazi bebe bashachokesha batoto bashona ke baba hana akili, anafika kashalewa shajinyambia iko tu pumbafu tena iko navala mzuri.
Kiato cha $200 iko mu voiture, mais c'est un hana considération mbele ya watoto, sababu pombe bushamtawala na bwasherati bushamtawala, alionjaka kitu kibaya. Njo unaweza jiuliza kama mtu anakuwa hivi, we haoyonjaka na Mungu. Mebe balionjaka Mungu, Mungu anawaambia ati mukishaonja Mungu, mukisha nijua, mkuwe harufu, mdumu kujionyesha. Donc Chipite ni comme dette morale envers la population de Butembo. Wewe unaweza katala kunihangaikia, mimi niko na deni ya kujionyesha. Gisi wasaibu iko na deni kuifanyia publicité. Gisi wa Kifebe na iko na deni ya kujifanyia publicité. Mashemizi yako zitu zanaka kama ufungule butiki na unaweza fungulia butiki inji. Unakuwa unafunga mlango tu watu watenda fungulia maduka mabutiki zizi kumduka kwa na depo kwa watu joka kama uifanyie publicité itoshe inji. Ulete na maadresse. Na Mungu naye ili watu wamsantiri. Il faut kukua wale watasimama kama non. Nous devons faire savoir aux gens qui est Dieu. Na bamusentir. Na bamugute. Francis Swahili isema ti onjeni. Na Francis ilisema ti sante. Kuko kuonja na kusikia harufu. Kisha mtaona. Njo sio bya tutoke mu bya kusikia ambo Mungu. Hiyo ni réalité que vous ne connaissez, qui vous échappe. Kuko vitu vyebe na kuéchapper vyenye tulionaka na tunapenda tuvionyeshe. Njo tuko kodini ya kuonesha jeunesse va vieux ke kuko vitu vyenye kama haujui ujue ke viko vitu gani. Acha nisome 1 Timothée 1 Timothée 4. Watu wasikie vyenye viko. 1 Timothée 4 chapitre 1 Timothée chapitre 4 verset 15.
Timothée 4 verset 15 inasema, ufikiri maneno haya,
Iko kitu cha kufikiria sana na ni kitu cha kujitoa kwa kabisa.
ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Kusudi nini?
Maendeleo yako
Maendeleo yako yaonekane kwa watu ngapi?
wote.
Usiwaze maendeleo yako tajulikanaka kwa watu yote. Kapakasi purke watu ya Butembo wote bajue kitu tushakuwa ba chrétien, betu taonjesha watu Mungu. Inaomba tunajitoa. Tunafikiri ile maana donc inakuwa occupation. Pima kusoma mfrançais.
4:15 inasema, occupe-toi de ces choses,
Ni kitu chechi inakuwa occupation.
donne-toi tout entier à elles,
Iko offre, unajiofrir, unajitoa kabisa wewe wote kwa kile kitu.
afin que tes progrès soient évidents pour tous.
Ili watu yote wajue ke ushakuwa wa Mungu. Ili kujulisha kila garçon. Usiwaze watu watakuitika mara moja, wengine watakatala, mais ikukwe occupation. Kisha ku verset 16 yaseme nini?
Seze inasema ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya, maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Kwa kufanya vile njo tajiokoa na kuokoa wewe kuna kusikia. Donc kwa problème il faut ujiokoe, ujitoshe kwa problème. Donc kapakasi tuko ma problème ya kujiokoa, tushiokoka. Tena tukishokoka Mungu ati Mungu aliko problème ya kujiokoa hako. Yenye roho haiko Yesu njo atakia fanya nini? Atakia kuokoa. Wewe njo utajiokoa na kuokoa wewe wanafanya nini?
Wanakusikiliza.
Sasa utawaokoa, utawaonesha tena nani? Jésus abafanya nini?
Aba.
Abaokoa. Bon alors Chipiti koko problème yenye naomba jiokoe ko. Wenye wanamusikiliza il faut nabo baokoke. Pale Chipite njo anajiokoa. Kwa sasa nitajiokoa kaena sipo dumu kujionyesha. Tena kwa watu ngapi? Yote, wale watu yote niko modeni ya kujionyesha kwao.
Ndio.
Niko modeni ya kuwaambia maneno.
Ndio.
C'est pourquoi niliwaambia mes chers amis, nous avons kuko vitu vyenye tunapaswa tufanye. Tupande tu, population ya Butembo ikatale itike, tuko na deni ya kudumu kujionyesha. Mwache niliwaonesha tena kitu kimoja. Sababu wakati ngali pale niliwaonesha kitu kimoja muweze kuelewa mu Actes des Apôtres chapitre 18. Alors vous allez voir les gens prendre les choses de Dieu à la légère parce que habayaonja, habayanusa, habayasikia. Actes des Apôtres 18 verset 6.
Verset 6 inasema, lakini waliposhindana naye na kutukana, akakunguta mavazi yake, akawaambia, damu yenu iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa.
Watu walikuwa wakishapingana na venye Paulo anafundisha. Iko nafundisha, iko nafundisha, watu wanapinga. Rudia tena pale watu wasikie mzuri.
Actes 18 verset 6. Lakini waliposhindana naye na kutukana, akakunguta mavazi yake, akawaambia, damu yenu iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa.
Paulo iko nafundisha, iko nafundisha, iko nafundisha, watu wanapinga na kutukana.
Akasema nikishajitoa kwa watu niko nabafundisha. Wananja pinga na kutukana. Akakunguta kanzu yake akasema ati damu yenu juu yenu, juu yenu, iwe juu yenu, mimi niko safi. Yaani Paulo iko kwa damu ya watu. Na ilifo ajitoshe kwele damu irudie kwa watu. Na mtu mwana akatana sasa nimeji nisha kuambia anja soma kwanza verse 4 5.
Verse 5 inasema, na wakati Sila na Timotheo walipofika toka Makedonia, Paulo aliweka roho yake yote kuhubiri neno,
Iko na ubiri neno nini?
akishuhudia Wayuda ya kwamba Yesu ni Kristo.
Alijitoa kabisa. Si français ilisema nini? Mais quand Silas et Timothée furent arrivés de la Macédoine, il se donna tout entier à la parole, attestant aux Juifs que Jésus était le Christ. Alijitoa. Mimi nakwambie, Paulo alikuwa amefanya kazi yake ya kuwaelewesha, wakajiopoze bati hatutaki, tunakataa. Ati damu yenu imekuwa juu ya nani? Juu ya vichwa vyenu, haiko tena juu ya j'en suis pur.
Juu ya vichwa vyenu.
Est-ce que Chipite naona sasa kwa watu wa Butembo damu yenyu haiko tena kumime babakilia kusha bafulia vya wapi? Est-ce que ushajidonner tout entier kuwaelewesha? Kisha unaenda kutanisha watu mkalita shamba habasha wakimbia kwa mtoke mkungute migulu. Ah, est-ce que nisha bafundisha cha wapi cheche naza cha mna kunguta migulu? Hapo wanasema mtu akikukatana unakunguta migulu. Comment lisez la Bible? La Bible ne vous appartient pas, la Bible est à Dieu. Hautakiaka ni intimidate, ha? Wache pa haujui valeur ya vyenye niko navyo. Niko na kitu cha valeur chenye niko na deni kuelewesha watu. Kila mtu tajiri na masikini aonje Mungu kama iko namna gani. Mungu ni nani? Mungu anajijua monini. Paulo iko na deni yenye iko kuichwa wake, damu ya watu iko kuyeye, na akikatala kujitosha kule damu, Mungu atasema kati Chipite hao yajiokoa. Na wengine mno mami unamwacha unaenda. Paulo alijituma kati anaenda anatosha damu anakunguta, ati damu yenyewe haiko tena kumi. Wakamwambia nini mu verse 9?
Verse 9 inasema, Bwana alimwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope,
Ati Paulo usiogope, unakunguta kunguta kanzu tunaenda unaenda fundisha wengine sababu watu wanajiopozi. Opposition sikuogopeshe.
lakini sema tu,
Useme tu. Na wale baba shakatala baba waliacha unakunguta kanzu tunaenda, waambie.
usinyamaze tena, usinyamaze,
Tena usifanye nini? Useme tu na tena usifanye nini?
usinyamaze, usiogope,
Usiogope. Nonge Paulo alikuwa siogopa, anasituma kukunguta kanzu aseme naenda damu yenyewe iko kunywa. Mungu aseme wewe unaenda wapi? Dumu kujionyesha, sema, usinyamaze, usiogope, endelee.
kwa sababu mimi ni pamoja nawe,
Niko pamoja nao hata kama basha kupiga makofi, sababu wala matangulaka sasa pata makofi ako anapata grari kofi sana sosa damu tena basha nipiga Yesu, mimi nakunguta kanzu mtu atudenda wapi? Likofi bure lina kutatemekisha watu kutakulaka na za mingi kuzee. Endelee.
wala hakuna mtu atakayetia mkono juu yako,
Atuti habatatia mkono juu yangu na biko na matolo. Ati ile kofi habaya kugusako. Endelee.
kwa maana nina watu wengi katika mji huu.
Wale ne watu yangu wafaridi ubahubiri tu.
Na alikaa kule mwaka mmoja na miezi sita.
Akakaa pale mwaka mwana miezi ngapi?
Na miezi sita.
Leo pastor banakusema mimi huko kanya kanya kanya. Mami anaogopa tena basha nitombokea nisikuwe nenda hubiri. Huko unajua kama uko kwa damu ya watu ngapi? Mtu wanamkimbiza ukishuka pa chini. Wengine wakatake Paul, soma verset 12.
Lakini Galio alipokuwa liwali la Akaya, Wayuda wakakwendea Paulo na nia moja, wakamleta mbele ya kiti cha hukumu,
Paulo walianza kama amsharitu watu na mumuvenga sheta erati. Sheto Paulo ateniko kwa damu wenye wakakamata pumbafu wa mtu wenyewe kumpeleka mbele ya liwali diva tribunal, soma chini.
wakisema, mtu huyu anavuta watu kuabudu Mungu kwa njia mbalimbali na sheria.
Sie huyu mtu ashadunga watu. Paulo yeye haiko kowele. Kwanza walimkatala, anakunguta na kanzu Mungu na nenda mwaretea tunaenda wapi? Kukunguta kunguta kanzu mbio nilikwambia tutoke kufundisha hawa watu. Na wale watu wakatomboka wakafika kunipa hasiki na mangube tunampiga hasiki tumpeleke kunini? Ku tribunal. Na anafika ku tribunal ambayo iko natusumbua. 14.
Na wakati Paulo alipotaka kufungua kinywa chake, Galio aliwaambia Wayuda.
Hapa Paulo atanajiexplique mkubwa wa tribunal munataleta pafuyo ya vitu gani? Soma verset 17 sababu hatuna wakati.
Diseti inasema, na wote walikamata Sositeni mkubwa wa sunagogi, wakampiga mbele ya kiti cha hukumu. Na Galio hakuona mambo yale kuwa kitu.
18.
Paulo alikaa kule siku nyingi,
Paulo tu hakukimbiaka, wanampeleka ku tribunal tena anaendelea kukua pale siku ngapi?
siku nyingi.
Ni sasa leo wanakukimbizaka mama, unaenda na makanzu kunakimbia nazo papata papata. Unaenda nazo wapi? Mungu atenda kusimamisha, tirudia huko, enda fundisha. Kisha watu habaya onjaka Mungu. Mungu hatutamfundishaka mtu. Watu beba tunafundishaka Mungu. Wanakosaka tunakia waambie nini? Ndio mtu anaweza kupiga kisha pamoja kia huko mtu wa Mungu kweli. Mais watu hawakuwa naelewa Paul. Il fallait Paul akuwe déterminé. Na Paul alitaka kimbia Mungu ati ukaya hai. Kanzu ko ni kunguta kunguta damu yako isha kuisha haya kuisha usemi hivyo. Kande watu wangu wasipotee ubahubiri. Ati bande basha nefatafata netosenyamaza na usiogope. Tena ati analeta fuibwa tribunal. Mungu si amgombanie kwa tribunal sikuwa. Mungu tena ananyamaza tena tribunal ni kwako. Wale watu wajue ke problème ya kuokoka iko miulu kuliko tribunal. Problème ya kuokoka iko yulu kuliko wewe kupigiwa. Mateso yenyewe watapataka ni ya mingi kuliko Chipite kupata mateso. Mateso yenyewe watu tuko na wagombania iko ya mingi kuliko na kuzarauliwa ya Chipite. Me Chipite ifo ananjelewa kiko mudeni ya kudumu kujionyesha kwa watu. Iko modeni ya kuwaelewesha malgré les injures, malgré les oppositions. En français, si c'est simple. Les Juifs faisaient alors de l'opposition et se livraient à des injures. Paul secoua ses vêtements et leur dit que votre sang retombe sur vous. Mungu anaenda mwambia injili sikuopeshe Paulo. Alors Chipite hauya kwake injili, hauyapataka opposition. Washakatala. Unajua habari njema. Ushasikia na kuhubiri habari njema. Watu hawajui Mungu. Paulo ati, Mungu ati Paul uko na deni ya kuenzondesha watu Mungu. Basentir quel est le problème du salut est plus que le tribunal. Problème ya wokovu iko plus que na mangume za utapata. Na problème ya wokovu ya wanadamu iko plus que na matukano yenye utapata Paul. Mais leo unaenda kukutanisha mtu anabembeleza watu. Mimi nawaambia mes chers amis, nous avons des problèmes. Tuko na macomptes à régler devant Dieu. Kisha unaenda kukutanisha mtu atiko serviteur de Dieu. Je doute. Na ile kopo iko ku troisième point yenye tutazungumzia kama mwisho verset yenye tuko nasoma. Comment expliquer? Tutaexpliquer maneno ya Mungu avec sincérité namna gani? Ndawazungumzia na maverse za kusema tutaangalia na mambo ya wengine wa pasteur. Hivi vipindi nilikuwa napenda hata nilikuwa nakuwa vya saa 2 pour que ni décharger mzuri. Dolari. Ile nayo ni problem. Ndio mimi natafuta niwaambie peuple, Mungu yeye anaambia Paul, alimwambia kanini? 1 Corinthiens 9. Kisha mtu anashutumaka sema na mimi pole. Ndio habari njema ya Yesu. Yenye Paulo wakati anakimbia banda goba musendiri, unaenda wapi? Usikimbie, ukwe pale. 1 Corinthiens 9, tusome verset 16.
9 verset 16 inasema, kwa sababu kama nikihubiri habari njema sina kitu cha kujisifu,
Ye Paulo ati tena sasa niko nahubiri njema, kumbe nisijisifu kama nilihubiri habari njema. Sasa kwa unataka niambia nini? Endelea.
kwa sababu lazima imewekwa juu yangu.
Niko na lazima.
Ole wangu kama nisihubiri habari njema
Paulo yeye anajua tipo asipohubiri habari njema ole kwa nani?
wake.
Mimi nawaambia mes chers amis, nous avons un grand problème ya mal de hatuna hatuelewaka na kuokoka. Watu wanasikia kanjo. Paulo naye iko natumika mena anajikuta iko napigiwa. Ati ole wangu nisipohubiri habari njema. Alisema na kingine kimuto kimwa Actes des Apôtres chapitre 20 uanze ku verset 22 mpaka 24.
20 22 mpaka 24
Musikie basikilizaji hapa iko Chipite njoo nasema njoo mkiona watu wakambali wanatutatuera kalitexe na zatso ni parce que habajui cheto kwako. Na bakijiopposer, ce n'est pas à nous pour la première fois qu'on s'oppose. Non. Ndio ndio kutanisha mbona unacheza na Kalitex. Unacheza
inasema hivi: basi sasa tazameni, ninashika njia kwenda Yerusalema, nimefungwa na Roho pasipo kujua maneno yatakayonipata kule, ila ya kuwa Roho Mtakatifu ananishuhudia muji kwa muji, akisema ya kwamba vifungo na mateso yananingoja.
Paulo alikuwa anaenda Yerusalemu kwenda kuhubiri habari njema, alikuwa Roho Mtakatifu namwambia mjeti kunaenda pata makewene pere na vifungo kunaenda vipata. Waza uko nenda hubiri maneno ya Mungu tena bananja kuambia mnjia Roho Mtakatifu kunaenda teseka Chipite. Uko unazituma kwa ndoto nenda hubiri. Wende lakini nanja kuambia mia Roho Mtakatifu banaenda kutwanga na sita kugombania yako.
Na maprizo zinakungoja.
Na maprison zinakonvaa nini? Français lisema seulement de ville en ville l'Esprit Saint m'avertit que des liens et des tribulations m'attendent. Mafungo vikoba na maprison na mateso. Tribulation Francis Swahili ilisema nini? Mateso iko na kungoya. Endelea sasa verset 24.
Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha bei ya damani Kwangu kuliko kumaliza mwendo wangu na kazi niliyopokea kwa Bwana Yesu, kushuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Kama nimemaliza kazi ya kuhubiri habari njema, maisha yangu haiko nini?
Haiko kitu,
Waza mtu mwata kuhubiri habari njema, kumbe ananja sandirike na maisha yake haiko nini?
haiko kitu.
Na unaenda kufundisha watu nungali na tenir compte de ta vie. Chipiti ya kianja hubiri watu ni wasema watanipigaga waende, lakini ungwe nini?
Kifungo na
Vebakenge na kusuosa damu iko mbele yako. Mebora ukwani umehubiri habari njema. Waze roho ya mtu pour ki santire kwa Mungu uko kidogo. Ifo mwiko na kuhubiri anje teseka. Umupige hata njo tapima ku raisonner. Donc ku faire raisonner mtu ku Mungu asantire Mungu. Mungu naye anajua yake mtu iko mbali. Na Paulo kunaambia watu ati, ukistukia umekubaliwa na Mungu ni kitu cha kujivunia, ni cha kabambi sana na ni cha mkubwa. Me watu hawaoni. Tusomee mu Jeremie. Jeremie chapitre 9 verset 23. Nero bagasoba mingi wanasikia kambo Mungu iko na mbinguni. Me habayaonjaka mafere ya mbinguni. Ambo Mungu iko na Roho Mtakatifu, me ils n'ont pas encore senti. Habaya goûté. Nero ku Mungu vyake ni nini? Niliwaambia jana mwa example moja. Umepapata?
Ndio.
Nise kuko mtu mwale kwa nakula ndimu kone kole kone kole kone kole. Akauliza mwingine ndimu yenyewe iko butamu iko buchungu, ati unganipatia hata mtaho taho. Sasa kwa nikisha tafunya na mimi ndio nitakwambia kama ilikuwa buchungu wala kama ilikuwa butamu. Na unaenda kutanisha watu wana amna chisomo ni nini? Hamjui sababu hamwe achionjaka. Unasikia kambo chisomo. Niliwaambia kanisani kwa hapa kwa Radio Graben directeur mwaka kwa analeta fuyo. Mena kupitisha kipindi na kuna bakia 5 minutes unaona bana nikata mkunenda matangazo. Nitaye batani nishale palare. Siku nyingine bana nikata 15 minutes. Tu problem nini mbona chisomo hachitisha kanti? Ah, hamujui chisomo kama nini. Nilikuwa na balepa franga niko nalipa $200 par mois. Na nyie mlikosa franga chiliacha mnanipatia wakati. Nilikosa wakati ya radio, nikakosa na radio mkanipatia tukaishanje pesa zenye hamuna na mimi mkanipatia radio yenye sena. Kisha nikisha balepa franga zenye hamkupata chisomo chikisha zipata unasema ati chisomo ni nini? Ah, tu ne respectes pas, tu ne connais pas. Depuis leo vipindi yangu mimi navistopé kwa radio nyambo 15 minutes borne. Il fallait mnaniambia mbele ya wakati. Sikatale. Hata mkiniexplique mabuda 15 minutes tutafaa hivi. Wale mal. Mais unakata sauti yangu niko nasema kumépriser personnalité ya maneno ya Mungu. Faut que je vous fasse comprendre. Niwaeleweshe chisomo ni nini na Mungu ni nini. Nikakata vipindi yangu. Ambo unakata vipindi. Unakata vipindi. Lari yako hatutakurudishia mtu. Je sais que nishale patron wa moi. Na kama mnawekata sekatale. Mimi nawaambia kitu kimoja. Mie njo mimi nakata vipindi sitakuwa nafika kwa radio jusqu'à nouvel ordre. Ou bien directeur aseme kwa microphone, ou bien technicien ombe pardon kwa microphone ati j'ai fait le mal. Ambu weye unajiona nini? Ambu desa didi la yako tutekula bora itakolewa mimi mjue kene niliacha vipindi mimi nabachia vyote. Ambu ile masaa yote leo tunaachia pale. Hamu ya reconnaître kwanza kama mlifanya mabaya. Mko na discuter na mimi avec infraction. Mimi naacha radio hii. Nikaenda semea kwa radio Butembo. Na naisha lepa 3 mois. Niko naanza sema directeur radio Butembo ile ningalia pa fake. Ati ukiendelea kutajina ule directeur mimi nakukimbiza kwa radio naonesha kwa lepa 3 mois kama unatia discussion je vais faire 3 semaines na niko na déclarer que directeur wa radio Graben alifanya désordre. Ile wakati naangalia hapa alikuwa kama mwingine. Nikamwambia na ubi ukata vipindi. Niache la renye msikuwa nawaza niko nakia kwa sababu nilikosa tu radio pour le plaisir. Sababu vipindi vya miezi 3 vitaacha ni sape, ni debol, nionyeshe chisomo kia tena valeur. Faut muna comprendre, mko na respecter makazi yenu, mie chisomo china ni njo cha niko natumikia, je m'occupe de ça na kuko bien niko napoteza bwacho. Wewe kama hujui ifo ni kukokote kwa sikio. Donge watu wanakamata chisomo sababu ni Roma. Paulo iko napata makude frappe, mavimbo, anavimba na analala mu prison. Unaweza kunatafuta kuonesha nini? Ati anakimbia mbo wewe unaenda wapi? Kuya hubiri. Unachotumaka kwa kuka mara kutumaka ni nani? Alo tuko na vitu vyetu nawaambia mesheri za misoma Jeremie 9:23.
Inasema Bwana anasema hivi,
Chenye Bwana anasema njoo hichi.
mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake,
Chenye Mungu anakuambia hasema ati akili ni zambi, basi usijisifie hayo.
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
Nguvu yako sione kama ni kitu.
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
Utajiri usikuambie kitu.
Lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya,
Mwanaweza jisifu njoo wa wapi?
ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua mimi ni Bwana.
Chenye unaweza jisifia ni kujua ke ushajua nani.
Bwana.
Bagasoba mingi babutembo hapo kiwaambia ati mwana jisifu ajisifu ni nani? Sasa tulikuwa tunafundisha mgaleri kalitex mbona unacheza na patron PDG. Unacheza na PDG. PDG ni wa wapi devant parole de Dieu? Mary ni ya wapi mbele ya parole de Dieu? Nebukadnezar ni nani mbele ya parole de Dieu? Parole de Dieu kama muniridikilize mbele ya watu sababu weko na lara.
Hamjui cha Mungu nani anajivuniaka. Mwale mpaka franga ni nani?
Ni Mungu, ni Mungu,
Na mwana patia watu franga ni nani? Unaweza kuwa yenye PDG alifanyaka PDG kama mgare wa Calitex, alifanyaka pori kwa patron. Sana hinga tu wengine watu. Kuko bebe kona hinga kila siku bashazishindwa wako mimi anazipata. Unaweza uti ni nini? Njo Mungu ati mwanaweza jivuna haiko mwingine. Ni nani? Mwana jua Mungu. Kujua Mungu bwa waze kama nchoche mtu anaweza jivunia s'il vous plaît. Alors ku faire comprendre watu ke Mungu kuputamu kuliko franga. Sababu bashaonja franga. Bashaonja kukua universitaire, ukishamaliza masomo unapata kazi ku masociété zeze kwa mwelo agro action allemande. Ndio unaona ile kazi kisi unapata $300 unasema fo mtu anasoma masomo na kwa procureur chiki. Musha sentir njo vile mais vous n'avez pas encore senti et goûté ke Mungu ni mwema. Ibwa mwali tengeneza ile masomo na maakili atusijivunie vile.
ni vya kidogo kidogo.
Ni vitu vyenye havina sens. Havina vifike, viko incomparable na Mungu. Soma verse mwenye tulisoma jana mu Proverbe. Ilikuwa Proverbe kama 16, sababu mimi siwezake kuandika andika ma verse. Anja soma kwanza ni Proverbe 15 je pense, verset 16.
Inasema hivi: kuwa na mali chache pamoja na woga wa Bwana ni vizuri kuliko hazina kubwa pamoja na tabu.
Unaweza kuwa na hazina kubwa meno kuna tabu. Ni tabu gani yenyewe banata? Njoo kukufa nzala.
Hapana, hapana,
Ni akuteseka unakuwa mgonjwa. Ni kukuwa na tabu hauna woga wa nani?
wa Bwana
Na unaenda kutanisha Biblia unajua ke watu wanaweza kuwa na franga na habana woga wa Bwana. Beko munini?
mtabu.
Mewa hawezi comprendre kama ni tabu gani. Sababu unasandiri kukuwa na lare kama usha kwa quelque chose. Ushaonja njo franga. Me Mungu ateleko tabu. Me kukuwa na likuta kidogo nuko naogopa Mungu. Se, ile njo rudia kwanza verse yenyewe. Sababu unaona watu chipitia shaandika verse mkitabu wa Mungu.
Mezali 15:16. Kuwa na mali chache pamoja na woga wa Bwana ni vizuri kuliko hazina kubwa pamoja na tabu.
Kisha unaenda niambie te patron shakashirika, faites attention. Mwenye hana moga ya nani?
Ya Bwana kumaliri.
Iko mutabu. Il faut te faire comprendre qu'il y a une chose de grande valeur. Njo kujua Mungu. Kuogopa Mungu. Oro kuogopa Mungu na cha kusiibe. Usifai uasherati, butamu wa uasherati na huko. Butamu likuta lya kuiba. Unakutanisha mtu asale chokea miaka 5, unalesosola unaenda lekolea. Hauchoke. Mbuzi mtu ashechunga miaka 10 konepeleka kila siku tongo na hinja na kuikulucha na kutafuta pesa. Wewe unaendikulucha tu siku moja unaenda nayo kwetu. Unakulukaka tu, unahengaka na kukuluka, umepata mbuzi yenye fabia kadi. Haone kewizi buko butamu. Koronga na musiko unaanza tafuta mambuzi, umuta akuitike kwanza. Familia kianje kuitike. Na uende fa mariage, chisomo nacho chiende tia. Unaenda kwanza sala na runga nushateseka. Mshingiri atele raha nyuko natafuta. Enda tu ku Miami wala ku Florida, enda ku Cercle Ngabo, enda tafuta fasi gani utaenda pata musika wa bei zaidi. Tuno kulala naye problem ni mimi wewe utaanza tafuta mambuzi 10 na mitogari ya kukupeleka na siku ya kuronga. Kuna taji kuchokesha bure, madawa ziko karibu nyondie. Tena za mzuri mzuri minduki ya musika, musika anakuwa vrai bunduki litru. Wa bei chini iko.
Grambende
Na mbunda. Donga sio unamuona sio kwa wata. Lakini Yesu atiambo kusala unapata ole uanje fa mazunguluke. Donge mviringo na chando anda chiona na bamuyombo waikalishe. Chako natafuta kachiko karibu. Simuibe amba a. Na ujue vya Mungu atakukataza vyenyewe unapenda. Njo Mungu anakuambia ati kukuwa na franga mingi. Ile ko conception yetu tuingize mu population, mtavionea kunani? Fa mnavionea kuchipita. Kuonesha watu ke franga ziko secondaire. Ndiye iko wa kwanza. Na watu watajiuliza, na Mungu ni nini ino? Sababu wananje lilozone anataka tuambie ati Mungu ni nani? Hajui franga. Hauyui hauyaonjaka. Mtu ache tuambie maneno fulani fulani. Tusome Luke yenyewe tulisoma. Ilikuwa Luke 16. Luke 16, Luc 12 plutôt. Luc 12 verset 16.
inasema hivi:
Wanje kukenzi. Jésus anasema pale kitu kimoja.
akawaambia, angalieni mjilinde wenyewe kutoka kwa tamaa zote,
Mujilinde wenyewe kwa tamaa zote. Kuna sikia kwa ndugu yangu.
kwa sababu uzima wa mtu hauko katika wingi wa mali zake.
Uzima wa mtu hauko mulari yake za mingi. Hata baseme nini, lari ya maisha ya mtu haiko mulari yake.
Akawaambia mfano akasema,
Kaleta mara ya mfano.
shamba la mtu mmoja mwenye utajiri likasitawi.
Akaanza kuwaza katika moyo wake akisema,
Mtu akakuwa na mashamba likatosha matunda mingi, akaanza sema mroho wake ati nini?
nitafanya nini?
Nitafanya nini?
Kwani sina pahali pa kuweka mavuno yangu.
Anaona ke ashapata mavuno mingi, lare mingi, kunujisha dolare kwa haya nini vitu gani kawa nini diama cobalt vyote kuna uzisha. Anaona lare zinakuwa tro, nifanye nini? Donc unachoka we patro kuona raro lare zinakuwa za mingi wadi uone kama ile raha mroho utakuwa mara sema mko naniona, kumbe hapa mnaona kisi niko nadunda ku TV na raha mniona shakwire shakwire shabarakai. Sasa uko vile endelee busikie vile Mungu alimwambia.
Dijiti. Akasema, nitafanya hivi, nitabomoa ghala zangu
Ata madepo ndazibomola,
na kujenga nyingine kubwa zaidi,
ndajenga mavrai depo.
na kule nitaweka mavuno yangu na mali zangu.
Aha.
Kisha nitaiambia roho yangu, e roho, una mali nyingi ulizoweka akiba kwa miaka mingi.
Atero roho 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 sema. So jambo la njo unatafuta. Rero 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 njo izisha kwanza mingi za kumiaka mingi. Muli alikuwa na watoto aterero watoto. Watoto yangu uza kiatu yenyewe unataka, vala na sindire yenyewe unapanda, vala na shimize kama ni ya $500 uza.
Mwatenda shina
Aende na mwana nda London, aende na mwana nda Bangkok, na mwana nda Banjul, aende na mwana nda basi aende kisa nataka anafanya
pumzika, kula, kunywa, ufurahi.
pumzika, kula, kunywa, kufai kumwisho nini?
Ufurahi?
Asikia kufurahi ni zambi.
Hapana.
Endelea.
Lakini Mungu akamwambia,
Bwa musikia langage ya Mungu yenye iko mchipite.
mpumbafu wewe,
Lero mimi naona mtu kona dolari anacha jivuni iko Prado, iko mu BMW, iko mu Mercedes Benz, iko mu Cadillac, iko mavatiri zenye watu yasikia zingine sauti yake na kama zinasema namna gani. Mungu atabale nchoba nini?
mapumbafu
Na ndani niambia uko unacheza na president wa republique, c'était pumbafu comme tout autre pumbafu. Kama hana nani?
hana oga wa Bwana.
Soma verset 20 bo usikie mzuri.
Lakini Mungu akamwambia, mpumbafu wewe, usiku wa leo watatafuta kwako roho yako, na vitu vile ulivyoviweka tayari vitakuwa vya nani?
Dolari yako tiachia nani pumbafu? Muko bapumbafu. Na unaenda kutanisha watu unajua kisi watu kambali batakuua. Nitakumbe bapo wananiona niko mzembe. Watu kuneua na kunipiga. Na ile njo sele njia yenye Mungu alitayarishaka porque tuhubiri mwa watu. Kisha bapumbafu mtoto waogope. Batatutesa tu. Wataua na mtu. Lakini ni wapumbafu. Sababu mimi hata mtu akiwa na mafundisho yake ya ovyo siwezi mpiga likofi.
Hapana,
Iko katazo. Tena unauliza watu mko wa Katoliki bila mko kama tuko wasabeka wengine Katoliki wengine era. Mnasomaka Biblia mbo eh. Mnaonesha kia muya sikia kana muya onjaka kudadi ku Mungu. Batu tabaonjesha yetu baoneshe ki na mangumenyi na maprizo zenyu na kutsatsu henyu na maopposition hazitatugusa ko kitu. Hamujibi yetu kwako. Mko na madolari za watu na usingizi njo mko na mokitu. Acha niko nalala leo unanisumbua busiku tu. Busiku busingizi njo kuna kusumbua. 4 na 3 heures du matin na minuit utapataka sauti yetu. Katusumbua hao yasumbuka. Watu tubaite mo bapumbafu benye bajua nani?
hawajua Bwana, viko nazo, viko na raha
Habana dolari. Habana raha. Cha tukuoneshe tena kitu kingine Mzaburi 49. Zaburi 49 waambie population, waambie nani kapakasidi basome population basikie, basiwaze kama bashaonja.
ile kwa kweli.
Kitabu wa Mungu tuchisome watu. 49 verset 6.
49 verset 6 inasema hivi, wao wanaotumainia mali yao.
Wanja kusenge.
Verset 5 inasema, kwa nini nitaogopa kwa siku za uovu,
Tutaogopa kwa nini?
wakati ubaya unaponizunguka visingino vyangu?
Wakati mabaya yananizunguka de tous côtés.
Wao wanaotumainia mali yao
Watu wengine wanatumainia franga zao.
na kujisifu kwa wingi wa utajiri wao.
Kama unaona mtu uko mchiburi sababu ya lara, ilfo chile chiburi mnachishukisha. Wengine waliniambia kwamba sio unacheza na watu sana mezoka litex utapataka problem chipite. Ile problem iko butamu kuliko mtu akona na chiburi ya mtu sihubiri neno sababu iko na nini?
Na la
Kumbe angituambia ingine raison pale tungelisikia. Me kama tu chiburi ni lara. Chiburi ni nguvu. Mungu ati mtu wa nguvu asijisifu. Me mwana jua Mungu ndiye anaweza fadili.
anaweza jisifu.
Anaendelea.
Seti inasema Hakuna mmoja anayeweza kukomboa ndugu yake
Watu wote balare, hakuna mwana za komboa mwingine enda mlepia franka.
wala kumpa Mungu ukombozi kwa ajili yake,
Ati dolari hii ni kombolee fulani. Donga lare za Mezo Kalitex, lare za Kafekite, lare za Botu Butu, lare za Amerika hawezi kia nazo tunalepa kwazo Mungu, ati Mungu hata fulani. Mungu atiye nani? Soma.
kwa kuwa ukombozi wa nafsi yao ni ya bei ghali,
Hakuna mwana za pata lare ya kulipa bei ya nafsi ya mtu.
na ni sharti kuacha hata milele,
Lero mabya waache, endelee.
ili aishi siku zote.
Uwanje tena kuswiti.
Kwa kuwa ukombozi wa nafsi yao ni ya bei kali,
Ni share. Lero nyemo naona mtu ambaye iko dolari ku president de la Republique kuna basoda banamzunguruka, ukombozi wa bei yake iko share, naye hana azo. Iko masikini pale, iko mutrouble, hana raha yenye Mungu anamtafutia yako na atetafutaka. Soma chini.
na ni sharti kuuacha hata milele, ili aishi siku zote, asione kaburi.
Mumuulize mwe na kaburi sababu iko na lare kama ni nani. Wala hata kwa kamusha kulu sababu ashaweka na kuweka. Mungu ndiye mwenyezi roho na mwenyezi kaburi. Watu wapende wasipopenda wataonjaka kifo. Na wewe mwenyewe tonjaka kifo unatuambia uti nyamaza. Si batatuliza mchipita mnaelewa vya Mungu kwako. Mtu alikugopesha nini nchi yake unanyamaza. Wale mtia mprizo Paulo ata hauyasikia viatu kwa nyote. Mimi walikuwa wananiambia muende mimi mprizo naenda kufanya nini? Nenda kongoe. Ubisema huya onja ku Mungu. Ababa ba mingi sababu akupenda franga na pika pita mu busendo. Na unaweza mwambia unaenda pita mu busendo na wako na wamu simtogari walilunguza. Ati haujui lare kama nini na maisha garso. Tu vraiment si batakupiga masisi ati mimi nenda tumika pere. Qui ne risque rien n'a rien.
Narie
Kisha na kumungu qui ne risque rien.
narie,
Kisha mtu anaonea kazi yangu ya kuhubiri, amuniheshimie kazi yake ya kupatro. Na mimi yangu nayo iko hayo. Hana cha kurepa. Amukartie kambali kasha tsatso. Tulifo tu faire comprendre bourgmestre na parquet que si tuko prêt. Watatunijiega tu pale. Dawa bakuwa nafaa kitu mwasa tunafika na streamer banaponda ponda inaharibika sababu hatutawasumbua tena. Na sisi tunaambia Mungu tutalo streamisha kufa. Tunakosa kama tutumie ya wapi? Mena tuko nayo tu hivi.
dumu kujionyesha.
Tutadumu. Donc kuko vitu vyenye tumeonja na kuvionjesha watu haiko mchezo. Alors unaenda kutanisha watu wanatia discussion. Mwingine verset tusome 89 verset 49 tusome hiyo kwanza.
Katre,
89
karane.
49.
Inasema hivi: Bwana, wapi huruma zako za zamani?
Unaweza soma 48.
48. Mtu gani atakayeishi asione mauti?
Mtopatia mumwa mwe Butembo mwataisha hata uteknisia tukimuuliza teknisia wetu shako na viburi hapa sababu unatumika ku Radio Graben hautadayaka. Kila mwata kufaka mumwambie kweli na msimuogope. Tudumu kujionyesha. Na pengine mchipitu utapataka tule mwali ya security litakunyamazisha na ubishi naisha ikiisha Butembo jombo alipata sababu ya nini?
Au
Ambapo alitafuta kuambia watu wangejua nani Mungu. Mko nasikia viende kwa nawaambia population.
niko nasikia.
Ifo mnasikia mna raisonner kama probleme ni nini. Paulo aliambia ka Timotheo akamwambia hivi 1 Timothée 4. 2 Timothée 4. Sema pale wetu malheureusement na wakati naisha tutsora retsoro reko na musaa. Ninapenda tu tutoke mu studio. 2 Timothée 4 verset 1.
Inasema hivi: ninakuagiza mbele ya Mungu na ya Bwana Yesu Kristo
Chipite mimi nakuagiza mbele ya Mungu na mbele ya Bwana Yesu Kristo.
atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
Mwata simamaka kwa baba patro yote abo chiduba be bashada yabo yotama bote be bashakufa na vingine bote be bashenda bote na Mobutu yote. Na wenyewe kwa unachipita ne kwako na ba masikini fukara nyama pori yenye haina kitu atasimamaka mbele ya Kristo. Ambapo anakuagiza mbele yake ufanye nini ku verset 2?
Uhubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa.
Hubiri neno, uhubiri wakati unaofaa na wakati usiofaa. Ikwe busiku hubiri, ikwe mchana hubiri, bora uhubiri, sababu wale watu watasimama kadebe ya tribunal. Uko na babembeleza be tribunal kuna bangoe. Na mwaiko mkaburi atapata lubanza na Yesu. Soma.
Hamakia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Hamakia, kemea, uvumilie nuko naonya. Endelea.
3. Maana wakati utakuja na watu hawatavumilia mafundisho ya kweli,
Watu kwa hawatapenda mafundisho ya kweli. Ukisema tutabafundisha gisi wanataka, Sahau ukazane uhatikane, wapende wasipopenda hubiri. Watu watakatala maneno kweli, wewe wahubiri, wapige hubiri, wakatale hubiri, endelee.
Lakini kwa kufuata tamaa zao wenyewe watajipatia walimu wengi, kwa kuwa wana masikio ya kuwasha,
Watapenda wafundishiwe gisi hapo wanataka. Hapana, wahubiri chipite, endelee.
na watageuza masikio yao toka kweli, na watageuka kwa hadithi za uongo.
Wanapenda tu wahubiri gisi wanataka, ile mahubiri yenyewe hatuitaki, tutawahubiri na hamuitaki. Soma ibara verse 5.
Lakini wewe
Lakini wewe chipite na kapakasi, uangalie mwile maneno mbele ya kwanza, uvumilie nini?
angalia katika maneno yote, vumilia mateso. Mateso
Utajivumilia kwa mateso tu. Mimi nateseka. Unateseka na huko nikala kwenye mateso ne vebakenge na vre ushiro kukinywa chepake pa na mbumu wako na vimba na kale ulo kanaleta na meno mbili mbili zinaanguka mole mole mwambo bali mwera bati ambali hunza wati akaitswirifundisha abantu.
tazama, Yesu ni Bwana.
Yesu Yesu Yesu. Endelee.
Fanya kazi ya mhubiri wa habari njema,
Mwenye anavumilia mateso ndio mwiko nafanya kazi ya mhubiri wa habari njema.
timiza utumishi wako,
Pale ndio utatimiza udidi utumishi wako.
utumishi wako.
Isaiah Sunday. Usakani pe unavimba kwa matreno. Isaiah Sunday verset premier.
62 verset premier inasema hivi: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
Kwa ajili ya Yerusalemu na kwa ajili ya Butembo sitanyamaza.
na kwa ajili ya Yerusalema sitakaa kimya,
Sitanyamaza na kwa ajili ya Butembo sitakaa kimya.
hata haki yake itatokea kama kung'aa,
Kama nisha mpaka nenjo na haki ya watu wa Butembo, watu washanje shanje bana shanje wameneza nyamaza.
na wokovu wake kama taa inayowaka.
Nite watu vashanjokoka sata. Nami nakuwa nungali muzambi utane kwache.
Kisha ni nyama.
Sitanyamaza. Verset 6.
Verse 6 inasema, nimeweka zamu juu ya kuta zako, e Yerusalema,
Wazamu biko hayo.
hawatanyamaza mchana mzima
Hawatanyamaza mchana mzima wala msiku mzima.
wala usiku mzima. Ninyi wenye kukumbusha Bwana,
Nyebe mukukumbushe Bwana.
msiwe kimya,
Wewe uko unakumbusha watu Bwana usiwe na muda gani?
msiwe kimya.
Kisha wanaenda kuta chipiti asha nyamaza.
Ashatule.
Tena anajua lare ke hazipite kunini kwa Mungu. Eske uko naelewa vya huko chipite? Acha nikuoneshe gisi watu walare na bebiko na akili watakuwaka mfunuo. Ambao batenda kuambia mchipite au kutuambia Ufunuo sura 6 mstari wa 15.
Ufunuo 6:15 inasema hivi. 15 inasema, na wafalme wa dunia na wakubwa na matajiri na majemadari na wenye nguvu na kila mtumwa na kila mtu mwenye
Rudia mwele verse kwanza polepole, grangu upime ku quelques minutes.
na wafalme wa dunia na wakubwa
Wafalme wa dunia na wakubwa wa dunia, français les grands na bariche, les chefs militaires na bebiko na nguvu, les puissants, na baesclave batumwa
na matajiri na majemadari na wenye nguvu na kila mtumwa na kila mtu mwenye uhuru,
na bebiko huru na bamaskini.
wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima.
Mtu atajifichaka chini ya pango na chini ya milima, tiorero lubanza lumekuya soma.
Wakaiambia milima na miamba, mtuangukie,
Ambo mtu atonaka kukufa ni mzuri kuliko kuona lubanza lwalo unatokea mbele yake.
mtufiche mbele ya uso wake anayeketi juu ya kiti cha ufalme.
Wale bemunonake banaogopeshaka leo na bakubwa na bafalme batasema basi mutogombanie kwa lubanza lumekuwa namna gani?
Lumekuwa ngufu, niangukie na miamba
Omwe mulimi nifanye nini? Unawaza watu wenyewe wakisha bende kuuliza mchipiti haukutesekaka kwa ajili yetu tuokoke. Ibwa lubanza chulu unatufika hapa. Kisha mudamu wetu uko kukichwa nani?
yabo.
Soma verset 9, chapitre 9 verset 6.
9 verset 6 inasema hivi: na katika siku zile watu watatafuta kufa, wala hawata kuona,
Mtu anatafuta kifo tena anajitsemba mbona kisu te utateseka tu bure, mimi sitakuua.
nao watatamani kufa na kufa kutawakimbia.
Utelero kumbe mimi nakufa kufa na kimbia donge mateso shakuwa ya mingi na unajimiga. Kifo unigibwa uko na jetesa bora. Unaenda shangushia mumai. Utembele utakusha kunya makopo unakufa unaenda jitupa na momoto temami uvevuke. Eti ehe ukwe pale hautadai.
Haiko.
Kisha pale uko tajiri. Utelero mimi nakufa kamata kisu unasitsimba yomo 4 fois. Bache dona choche cha naloba na kifo hautadai. Kisha mtu wa dolari ule mwako unaona kama ni kitu anakia kuuza tichipite tai chipite. Ile mapesa tutazisoma kama malheureusement, kumbe Mungu atupatie wakati vendredi kugraben 19h30. Tuendelee ni somo.
Na samedi ku Liberté 20h40 tuendelee ni somo. Na dimanche ku Liberté 19h30 tuendelee ni somo. 19h40 dimanche. Na leo tena tutakuwa pale ni Mungu akitupatia kuwa uhai, akitupatia na kupata neema ya kukua. Tuendeleshe kubambia hawe aonja na huyo nusa Mungu, sababu bebe niko nenda kuonesha Mungu, wanaenda kuonesha Mungu mweko black mwe, Mungu atipurki umukombranda utakamata na kichwa mtu unampatia greke wene musura twa utunampiga kwesi na hauelewa nani na hauelewa Mungu wake. Basi Mungu aweze kuwasaidia. Tulikuwa hapa ni Joseph Chipito wa Pèlerins Sans Frontières.
Na Kapakasi Kiavakula Jonas.
Mungu aweze kuwabariki na jidi tutaendelea ku radio Setrobo. Mungu akipenda tunaendelea na débat pale ku 20h. Mungu awabariki. Bye bye. Ilikuwa Radio Graben.